Hujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu, ikiwa twashukuru Mungu kwa wema wake, maana Mungu ni mwema katika hali zote. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu katika Pita Pita kafika katika maeneo kadha wa kadha, nikujuze kwa kiduchu tu, na unapokaribia pale nikumbushe tu kwamba kama ndio wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Alafu click notification bell, kuna alama ya kengele pale, click pale ili usiachwe nyuma kivyo vyote vile. Naam. Nianzie wapi? Tulianzia eneo la Bamburi kule Mombasa. Bamburi Mombasa, kuna demu mmoja ajuta kuangukia haraka mistari ya Polo fidhuli. Naam, ilikuwaje? Naam, demu huyo hapa alikiri kwamba aliteleza kwenye penzi la ghafla na sasa anabeba majuto kila siku. Naam, mwanadada huyo alisema alikutana na jamaa kupitia marafiki na akameza mistari yake mara moja. Ushaiona vijana wanasema hey, love at first sight. Okay, love at first sight. Haya, utajua hujui. Alisema hivi, kwangu ilikuwa ni mapenzi ya haraka sana. Mimi sikuwa tayari, lakini alininasa kwa maneno matamu na ahadi tele. Wanaume nao na maahadi, promises wanazijua. Nitakununulia ndege na baiskeli huna. Ai, akampa mamistari, msichana akasikia nishafika. You know, kile mimi husema hivi, the best wife ni yule ako tayari. The best husband ni yule ako tayari. Kama hauko tayari, you are not the best. Kwa sababu huyo dada anasema hakuwa tayari, lakini akaingia. Unaingiaje box na finally kikamumania, alijua hajui. Na date yao ya kwanza iligeuka weekend nzima ya mahaba, na mwaka mmoja baadaye wakafunga ndoa. Lakini muda mfupi baada ya ndoa, sura halisi ya jamaa ilijitokeza. Jamaa alitoa sura na alikuwa na wivu usioelezeka. Aliwekea yani up, yani anaenda, yani jamaa anamchunga mke wake kama sijui nini, ni kama biashara ameweka, yani mpaka akamwekea app kwa simu, yani huwezi enda mahali, yani mama huyu akakosa, anachungwa kama ng'ombe ya zero grazing. Akaangalia akaona huu ni ufungwa. Mwishowe waliachana, anaishi kujuta, amekaa kwa ndoa kidogo. Please, mambo ya haraka haraka, sema love at first sight, wacha mbio. Mbio ni ya nini? Kwa mpole. Haya. Naam, kitafakari juu ya hayo ya kuwa mpole, kuna nikatoka kule eneo la Bamburi Mombasa, nikavuka mpaka Malindi, Malindi mjini, ambapo kuna jombi moja aganda na demu licha ya kugundua ni changudoa. Naam, jamaa mmoja hapa yuko njia panda baada ya kugundua kuwa demu aliyekuwa akimpenda kwa moyo wake wote ni hawara. Yaani ukifika mahali unapanga kuoa mtu, mko katika mipango ya harusi, alafu unagundua yeye ni prostitute. Wacha niseme hivyo, hawara ni prostitute kwa Kiingereza. Yani ugundue kwamba ni prostitute. Will you continue? Sasa jamaa anasema niko njia panda, sijui maana nampenda kwa moyo wangu wote. Haya, endelea kumpenda. Utazaa kamuhindi kachinku, alafu na saa hizi nyinyi wenyewe ni weusi nyote. Semi kitu, semi kitu. Tahadhari, kinga shida tiba, wasema Swahili, au sio? Haya, endelea tu kuganda ya kwako, semi kitu. Naam, ikitoka kule nikavuka mpaka eneo la Kithimani Yatta, Kithimani Yatta, ambapo jamaa mmoja azima mpango wa kuzika jirani yake katika mpaka wa shamba lake. Mtazikanaje hapo? Naam, kizaazaa kilishuhudiwa eneo hili jamaa alipokataa kaburi la jirani yake kuchimbwa karibu na shamba lake. Yaani wanataka kuzika hapo karibu, wanataka yani oh, haya. Inasemekana hivi, inasemekana kwamba marehemu na jirani yake wanapakana na karibu sana na familia yake ilitaka kuchimba kaburi karibu na nyumba yake. Yaani watu wana shamba yao, mko karibu, alafu wanataka tu kuchimba. Hiyo si ni uchokozi pia? Anataka tu kuchimba shamba next kwa nyumba yako hapa. Kwanza ni upande wa kwao ndio, lakini next kwa nyumba yako. Surely. Unajua nikumbusha kisa kimoja cha jamaa mmoja eneo la kule wapi? Kule Kakamega. Alifika mahali katika pita pita tu, akauza shamba kidogo, akauza tena, akakusikia utamu wa kuuza shamba, aliuza shamba yake yote na ako na watoto. Ilibidi yule ambaye aliuziwa shamba afike mahali amkatie shamba ndio apate mahali pa kumzika. Maana aliuza na hakununua nyingine, akakula pesa ikakuwa tamu, akaenda kwa shamba ambalo ndio ndugu yake ambaye alikuwa amehamia majuu. Finally what happened? Ndugu yake akamwambia, shamba langu uguzi. Ilibidi yule aliuziwa angalau kwa tuna roho ya utu. Mbona uuze umalize yote na una watoto? Ah, ati utamu wa pesa. Wacha. Naam, ukitafakari juu ya hayo nikafika eneo la Diani kule Kwale, nikarejea kule pwani. Diani kule Kwale, kuna ugomvi kati ya Polo na mkewe kuhusu kwenda kujivinjari uliogeuka ulimfanya demu huyo kubugia pombe akajisahau na kurushana roho na kalameni mgeni.
Yani unajua walikuwa wanataka kwenda out, jamaa amekataa, hatuendi out nini. Unajua wanaume unapiga hesabu, unapiga budget. Kwa hivyo kukataa hivyo, demu akakasirika. Alipokasirika akakunywa pombe sana. Kukunywa pombe sana, akaanza kurushiana mistari na yule jamaa ambaye alikuwa ni mgeni, rafiki wa mume wake. Sasa huo ni ulevi ama ni kukasirika tu, anataka kuonyesha jamaa eh. Unajua sometimes walevi sometimes hujipanga, wanadanganya, kumbe ni mpango wamepanga. Okay. Haya, unaonaje, ni ulevi ama ni kupanga alipanga? Sipangwingwi. Na nikimalizia eneo la Shamberere, Shamberere kule Kakamega Ingo. Shamberere kule mwanadada mmoja wa hapa alizua kioja kwa kupiga kambi nje ya gesti baada ya kudokezewa kwamba mumewe alikuwa akielekea huko na mpango wa kando. Mwanadada huyo alisimama nje ya gesti hiyo huku akiwasiliana na mtu aliyeshukiwa kuwa kachero wake. Hata hivyo mama huyo, nasikia mama ako tu pale. Nasema kwamba hata hivyo mama huyo inasemekana kwamba alipoteza matumaini baada ya kusubiri kwa saa nzima bila kumuona mumewe. Yaani umesikia kwamba mume wako anakuja hapa na anakuja na kampango. Kwa hivyo kachero amemwambia wale watu wa kubeba tu information. Mama akatoka mbio akapanda bodaboda akakimbia akaenda pale kwenye gesti. Akatulia pale. Kwa hivyo anangoja mzee atokee. Akakaa 1 hour, mzee atokee, mama aka give up, akapiga piga kachero wake wapi. So sijui mzee alipata 1-1 akajua ama unajua pia watu wajanja wajanja wana mbinu, wanajijua, wanaweka maspy pia. So sijui alikuwa ameweka maspy ama siku hiyo tu ni mzee aliponyoka, sijui. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa VMM ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link hapa juu and share, no click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click pale, nitakuwa vema zaidi. Na kando na hayo, click thumbs up inamaanisha like, alafu tutasema hivi kwenye pita pita za kwangu, nami VMM nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.